Kwa huu mlipuko wa kipindupindu tulihamasishwa jinsi ya kujikinga na huu ugonjwa wa kipindupindu. Kwanza tuzingatie kwanza mazingira yetu ya mambo ya chakula yamekuwa masafi, maji tiririka kwa ajili ya wateja kunawia mikono, sabuni, vile vile vyakula viwe vya moto masaa yote, tuwe tunaandaa mazingira ya kuvifunika na vyombo viwe safi, vyombo viwe safi. Tuhakikishe mazingira tunayopikia yamekuwa masafi, tuwe na chombo cha kuwekea takataka, tuwe na choo safi. Kwa hiyo na mtu anapokuja kula chakula mgahawani awe amenawa mikono na maji tiririka na sabuni ambayo tumeyaandaa sisi.
Maelekezo ambayo walitupatia, moja, walituambia tuweke maji tiririka katika nyumba zetu. Mbili, tuweke sabuni kwenye ile ndoo ambayo mtu akishatoka bafuni au chooni anafika na nawa kwa ajili ya kujikinga na kipindupindu. Na sisi pia tuna familia, tuliambia familia yetu ni lazima iishi katika mazingira safi, wawe wasafi, wawe waadilifu katika swala la kunawa mikono, kuhakikisha wanapoenda shuleni, kule shuleni wanakuwa ni wasafi na hawatumii vyakula vya baridi. Lakini walisisitiza katika mazingira yetu tunayoishi ni mazingira ambayo kipindupindu kinaweza kikawa ni rafiki sana. Kwa hiyo walituambia moja kwa moja tuweke mikakati ya kuhakikisha tunakuwa na usafi. Ina maana kila mmoja anafanya usafi kwa wakati na anaweka mazingira yake kuwa sahihi zaidi.